Inavyosemekana ni kwamba watu hawa wawili waliokuwa wapendanao na kapo yao ilitikisa mji kweli kweli, jiji lilitikisika kwa kapo hii. Of course hapa nawazungumzia Raymond Shabani Mwakyusa aka Rayvanny pamoja na Paula P-Funk Majani, yani Paula wa Kajala almaarufu. Hawa watu wawili waliingia kwenye trending baada ya kuwa kwenye mahusiano mazito na mahusiano yao yaliweza kupitia changamoto nyingi nyingi sana, lakini baadaye walikuja wakapishana na wakaendeleza michongo mingine ya kimaisha. Yeah. Sasa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, mimi nikukumbushe tugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari pamoja na matukio kama haya kila siku. Yeah. Sasa Harmonize kama tunavyojua yeye ndo alikuwa ni chanzo cha kudate na Kajala, then tukaona Vanny Boy Rayvanny naye akidate na binti yake. Na katika mengi ambayo yalijadiliwa ni kuhusiana na jinsi ambavyo Vanny Boy alikuwa kwenye mapenzi mazito sana na Paula. Kipindi hiko naambiwa Paula alichokuwa akijishughulisha na masuala yake ya kimasomo, Rayvanny alikuwa akitumia muda huo kuweza kumsaidia, lakini pia kuweza kutoa gharama zile, inamaanisha pesa mingi sana Rayvanny ametumia ili kumfanya Paula azidi kuenjoy na atimize ndoto, lakini kama sio malengo yake. Lakini baadaye bwana, watu hawa kila mmoja aliweza kuwa kivyake vyake, walipishana, maisha mengine yakaendelea, wote waliishi kivyao vyao, na of course mambo yakawa ni mengi sana, kila mmoja alijitafutia njia yake ya kuendelea kutafuta kimaisha na mpenzi wake mwingine mpya. Ya, sasa yeye kama mwanamuziki mkubwa Rayvanny, tulijua kwamba atakuwa na wapenzi wengine wengi wengi, lakini kilichofuata ni yeye kuweza kurudiana na aliyekuwa mzazi mwenzi wake. Baada ya kurudiana, waliendelea kuishi maisha yao na tukaona jinsi ambavyo walivyokuwa wakiposti, wakienjoy, wakila bata la hapa na pale, lakini kwa mapenzi makubwa aliyokuwa kayawekeza kwa binti Paula yalikuwa bado yanamtesa sana moyo wake. Alikuwa akiteseka sana na hisia zake. Rayvanny alionekana kabisa mapema kwamba yeye kuachana na Paula ilikuwa ni kama mistake. Alikuwa bado yeye mwenyewe hajakusudia moyoni kabisa kuweka kwamba yuko tayari kabisa kuweza kuachana na binti huyu Paula Kajala, kwa sababu ndo hivyo alikuwa amezama kabisa. Mwamba alikuwa haelewi, hasikii wala hataki kuambilika kwa penzi la yule mtoto Paula, lilimchanganya kweli kweli bwana Mwamba. Lakini bado mwisho wa siku tena tukaona alikuwa akimuomba misamaha ya hapa na pale. End of the day Paula akadondokea kwa Mwamba Toto Badi na maisha yao mengine yakaendelea mpaka hivi sasa wana mtoto mmoja wa kike Amara. And of course hayo ndio maisha ndivyo yalivyo.